إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول ربنا سبحانه وتعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwenye aya hii moja kwenye sura Al-Ankabut aya ya 64. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib, hayakuwa maisha haya ya kidunia isipokuwa ni upuzi, pumbao, lakini na mchezo. Ama maisha ya kweli kabisa na ya hakika kabisa ni maisha ya akhira. Wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan, maisha ambayo ni ya milele ambayo hayamaliziki ndiyo yakaitwa alhayawan, kwamba yako hai, yatakayobaki hai ni maisha ya akhira. Ndugu zangu wapendwa, Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa dunya wa ja'ala laha nihaya wa khalaqa al-akhira wa ja'ala la nihayata laha. Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba hii dunia na akaijalia ina mwisho wake, laha nihaya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaiumba akhira. Akhira Allah hakuweka mwisho wake. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan, hakuna mwisho wa maisha ya akhira. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa katika neema basi ni neema abadia, na yule ambaye atakuwa katika shari na katika moto basi itakuwa pia ni maisha ya milele. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, haya ni maisha yaliyo na mwisho wake tunayoishi hapa katika mgongo huu wa ardhi, lakini maisha ya akhera ndiyo yenye kubakia milele. Hadhihi dunya kama tadhakkarna annaha laha nihaya, nihayatuha an-nafkhu fi as-sur, an-nafkhatu al-ula, mwisho wake ni kupigwa ile parapanda ya kwanza. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha akasema, yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ni siku ambayo utamuona anampuuza na kughafilika naye mama yule mtoto wake mchanga. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha, na yule mama mwenye mimba, japo mimba ile ni ya miezi mmoja miezi miwili, lakini mimba hiyo pia itatoka. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakin adhab Allahi shadid. Na utaona watu kama ambaye ni walevi na si walevi. Hii ni adhabu ya Allah iliyo kali. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba hii ndiyo ile tarumbeta au ile parapanda ya kwanza, ikipigwa hali itakuwa namna kama hii. Lakini ile ya pili yake Na ile ya tatu yake Allah pia akaitaja akasema, wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa ma shaa Allah wanufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Allah akasema itapigwa parapanda ya pili, hii ni ya kwanza, kisha itapigwa ile ya pili. Ikipigwa ya pili wataanguka wote walioko mbinguni na ardhini. Saika man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Kile alichokitaka Allah ndio kibakie, ndicho kitabakia, lakini wote wa mbinguni wa ardhini, viumbe wote wataanguka chini. Wanufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha itapigwa nyingine ya tatu hiyo. Sasa watu wote itakuwa ni kiyama, wamekaa na wanasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu nabiyyina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwenye moja wa aya za suratul Fajr, Allah akisema ya kwamba wajaa rabbuka wal malaku saffan saffan, siku hiyo Allah atakuja na malaika hali ya kuwa wamepanga safu. Wajia yaumaidhin bijahannam, jahannam italetwa karibu, italetwa karibu, watu wataiona, lakini italetwa karibu yetu jahannam. Ndio Allah akasema waburizatil jahim lilghawin, ule moto utaletwa karibu kwa wale waasi, wale watu waovu. Na bila shaka jahannam si mahali pazuri pa kuishi, bali ni mahali pa wale watu pia wasiokuwa wazuri. Kwa hivyo Allah akasema wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra. Jahannam ishaletwa karibu, sasa mtu atakumbuka yale maasi aliyoyafanya kule duniani, anakumbuka kwa sababu ameiona jahannam iko mbele yake. Mfano huu ni mfano wa hadithi ambayo Mtume swalla salam ametukumbusha akasema ya kwamba ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu, hakuna yeyote katika nyinyi isipokuwa ataongea na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, ataangalia kuliani kwake hataona isipokuwa aliyotanguliza duniani. Wayanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam, ataangalia kushoto hataona isipokuwa yale yale aliyotanguliza duniani. Wayara tilqaa wajhi fala yara illa an-nar, ataangalia mbele ya uso wake hataona isipokuwa ni moto. Sasa Allah anasema yauma idhin, siku hiyo moto utaletwa karibu. Wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru al-insan, atakumbuka huyu mtu yale maasi aliyoyafanya duniani, lakini wa anna lahu dhikra. Hadhihi dar darul amal wadaru ba'da hadhihi darul jazaa, alhisab wal jazaa. Hapa ndipo mahali pa kutenda. Baada ya hapa, tukiondoka hapa, maisha yanayokuja ni maisha ya hesabu na kulipwa. Kwa hivyo vipi huyu mtu akikumbuka kumsaidia nini? Utamsaidia nini kukumbuka kwake wakati ashafika kwenye nyumba ya malipo? Sasa si nyumba ya kutenda tena, darul jazaa laysa bidari amal, si nyumba tena ya matendo hii. Sasa ndio Allah akasema kutamfaa nini kwa kukumbuka? Ayuhannas, ndugu zangu. Kwa hivyo min huna, mpaka hapa hivi sasa, nara anna dara al-akhirah, nyumba ya akhira, hiya daru al-abadiyya wasarmadiyya bal wal haqiqiyya, ndiyo nyumba ambayo ya hakika kabisa. Kwa hivyo duniani sipo mahali pa kujisahau na mtu akaona kwamba amefika. La, kuna nyumba ambayo ndiyo ya milele sasa, ambayo ni nyumba ya akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyo kwenye Sahihi Bukhari na Muslim anasema alhumma min faihi jahannam, hii homa hii ambayo inatupata sisi, alhumma min faihi jahannam, hii homa inayotupata ni moja katika mvuke wa jahannam. Akatuambia fa abriduha bilma'i albarid, Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Basi hilo homa hilo basi lipozeni kwa maji baridi. Angalia tofauti iliyopo. We sisi, mimi na wewe tumepatwa na homa, mwili uko moto, twenda oga maji ya moto. Mtume ashatupa dawa, hili ni joto la Jahannam, fa abriduha bilma'i albarid, tafuteni maji baridi mzimue ule moto, kwamba sasa mjitie baridi. Sasa si mahali tena pa mtu kujiongeza tena moto tena. Maana ya haya maneno ni nini? Ndugu zangu, hapa duniani kuna mambo mengi sana ambayo yanatukumbusha sisi akhera. Mambo mengi tunaishi nayo yanatukumbusha sisi akhera. Miongoni mwa mambo hayo ni ili joto na hii baridi tunayoipata. Joto na baridi tunayoishi nayo hii ni miongoni mwa mambo mengi yanayotukumbusha sisi akhera. Ushahidi wa hili, Allah anasema kwenye Suratul Insan, pale atakapowalipa wale watu wema, wakawa watu wema hawa ni wanastahiki kuingia kwenye pepo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba mutakiina fiha, hawa watu wema watakapoingia peponi hawa, wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah yasema kwa kule kusubiri kwao duniani, wakawacha kumwasia Allah subhanahu wa ta'ala, wakashikamana na mafunzo ya dini kwa kadri ya uwezo wao, wakaepukana na maasi. Basi Allah anasema wajazahum bima sabaru, kwa ile subra yao waliosubiri ile, Allah akawalipa jannatan wa harira, pepo yake. Lakini mule ndani watavaa nguo za hariri ambazo wamekatazwa kuvaa duniani wanaume, watazivaa kule peponi. Mutakiina fiha, kwenye hiyo nyumba ya pepo, kwenye pepo hiyo watakuwa wametegemea kwenye makochi. Mutakiina fiha ala al-araiki, wametegemea makochi lakini na vitanda. La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawatoona humo jua kali, kwa maana joto kali, wala baridi kali hawatopata. Hiyo ni nyumba ya akhera. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukumbusha kwenye hadithi nyingine kwa maana ya hii aya, pia iko katika sahihi ya Imam Bukhari na Muslim, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtakati naru ila rabbiha, moto siku moja ulimshtakia Allah. Ishtakati naru ila rabbiha, ulimshtakia Allah moto. Faqalat ya rabbi akala ba'dhi ba'dha, ewe Allah Mola wetu, twalana baadhi yetu kwa baadhi, kwa maana hatuna kitu cha kuunguza hapa ndani, hatuna kitu cha kukichoma, kwa hivyo twalana wenyewe kwa wenyewe. Faadhina laha au faadhina Allahu laha binafasain, Allah subhanahu wa ta'ala akaupa ule moto nafasi mbili za kupumua. Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema ya kwamba nafasun fi shita fa huwa ashaddu ma tajidunahu min az-zamharir, upande mmoja uliambiwa utoe pumzi ni ule upande wa kusi ambao kunatokea baridi kali. Ndio Mtume sasa yosema ndio ile baridi kali nyinyi mnayoipata, fa huwa ashaddu ma tajidunahu min az-zamharir, ndio ile baridi kali mnayoipata ile yawakumbusha moto wa Jahannam. Lakini si mnakikumbuka kisa cha Ibrahim alayhi wa nabiyina salatu wasalam, alipoingizwa katika moto, Allah aliuambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa wewe moto kuwa baridi na salama, kwa maana kuna baridi ya salama na kuna baridi ya kuumiza. Kwa hivyo baridi ni moja katika vitu vya tukumbusha sisi akhera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala sallallahu alaihi wasallam wa nafasun fi sayf, lakini na pumzi moja iliyopewa Jahannam kutoa ni upande huo wa jua kali, fa huwa ashaddu ma tajidunahu min alhar, ndio lile joto kali nalolihisi, basi linatukumbusha sisi akhera. Ndugu zangu wapendwa, yatakikana sisi hivi vitu tukiishi navyo ni moja katika tadhkira Allah anatukumbusha ya sisi tukumbuke nyumba ya akhera. Ndio kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hivi vitu ni ukumbusho kwetu sisi. Fahal min muddakir, je, yuko anayekumbuka? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka jannataka al-firdaus wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal.